Hello, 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 hello everyone, hello everyone.
Hello, mic check, mic check.
I hope mko salama. Sisi bado tujafika ile kiwango ya kununua sijui ya microphone unaweka hapa, tutafika tu. Lazima utumie ile kitu unafanya, hizo vitu unataka lazima itoke na hapo. Kama ni YouTube, YouTube alete pesa yake, alete tutafute na hizo vitu. Yes. Kwanza nashukuru sana kwa wale wananisubscribia. Mungu azidi kukubariki sana. So, nimeona kitu hata nimechanganyikiwa. Kwanza I like the kind of investigation Mr. Fred is doing. He's doing a good and a proper investigation. Lakini Champe, wachana mambo ya Champe. Kama unataka tuelewane na wewe, mambo ya Champe achana nayo. Champe ana makosa. So mimi nimeshukuru sana venye naona unafanya hiyo kazi na tayari utapata mtoto mmoja. Naona umepata mtoto mmoja, sijajua venye, sijaona mkimbeba, lakini nimeona hapo tu kwa picha hapo, na najua Mungu ataguide nyinyi, mtapata hao watoto according the way you people want. But my worry is, unajua hata maisha ya watoto yuko hatarini. Unajua Toma hana pesa, anaweza uza hata watoto wake. Simuamini. Hawa watoto bado watakuwa hatarini kwa sababu watapatikana. Je, who will take care of them? Can Tom take care of these children? No. Sasa mimi nilikuwa naona Dave akipata hao watoto, yeye mwenyewe akaa na hao watoto hadi kila kitu ende sambamba, lakini najua Tom hataona bibi yake hadi alipe yule mganga pesa yake. Mganga alisema hivyo, hataona bibi yake hadi ape mganga pesa yake. Sasa the kind of investigation Mr. Fred is doing a proper investigation. Tuombe tu Mungu asiingilie na tamaa. Kuna mtu alikuwa anasema sijui Fred hakukula hongo, na ile siku tulisikia sauti yake akiongea na Tom hadi Ndola amesema mwenyewe kuna mtu Fred alituma kuchukua pesa, hata kama ni uganga surely. Ile kitu vile ali sauti ya mtu nimejua mimi nani Tom alimwendea kwa uganga ili afutwe kazi. Unajua hata yule mganga alikuwa anasema vitu za jaba, ni kama alikuwa na amekula jaba mingi. Juu alikuwa amesema sijui aliua bibi ya Tom, akachinja kichwa akazika. Ah, nikashindwa huyu jamaa amejua kitu anasema kweli. Dakika kidogo kidogo bibi ya Tom amejitokea. So let's not believe things like that. I only believe in God. So the thing is here, mimi nimeona safari ya Dave na Freddy imeelekea inaendelea mahali pazuri, na tuombe tu Mungu hao watoto wote wapatikane, na Dave ukipata hao watoto don't hand them over to Tom. Kaa na hao watoto, hata if you need any support, I don't want to speak on behalf of other people, I will support you. So continue. Najua watawapata wote. Huyu Mama Lewis ni kama ni mtoto mmoja au wawili, sijui venye watapatikana, lakini najua watapatikana. So I don't have much to say here. I was just briefing. I will come up with more analysis once I watch that episode. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. Subscribe to Mr. Simeon Official or Simeon FBI TV. Bye bye.